Sana Gabriel na mwenzako. Leo Uchumi na Biashara tunaanzia Wizara ya Viwanda na Biashara. Habari mtazamaji, na kukaribisha katika habari za uchumi na biashara, na tunaelezwa kwamba Katibu Mkuu Hamisi Mwinyimvua amesema serikali imeboresha mazingira ya ufanyaji biashara katika sekta mbalimbali ili kuifanya Tanzania ivutie wawekezaji. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika mkutano kati ya taasisi za serikali na wafanyabiashara, Mwinyimvua ametaja baadhi ya marekebisho hayo pamoja na uboreshaji wa upakiaji wa makasha bandarini pamoja na mifumo ya kodi.
Upande wa bandarini, ucheleweshaji wa mizigo umepungua sana kwa sababu kuna mifumo ambayo imewekwa. Nimesikia upande wa mahakama nao wameboresha baadhi ya huduma zao wanazitoa pia kwenye mtandao wa mawasiliano. Kwa hiyo kwa kweli kuna vitu vingi sana vimefanyika.
Katibu mtendaji wa Baraza la Biashara nchini TNBC Mhandisi Raymond Mbilinyi na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF Godfrey Simbeye wamesema uboreshwaji wa mazingira ya biashara utaifanya Tanzania kuwa na mazingira bora ya uwekezaji.
Uwekezaji unakuwa katika nchi, biashara inakuwa katika nchi, na yote haya yanafanyika kwa haraka kama tulivyo katika awamu ya tano.
Ripoti ya dunia ya Benki ya Dunia ya mwaka 2017 katika urahisi wa kufanya biashara, ninadhani tutapanda kidogo. Hatuwezi kupanda sana tukafika zile tarakimu mbili tunazozitaka, kwa sababu bado tunahitaji labda mwaka mmoja miwili hivi kuweza kufikia tarakimu mbili. Tutaendelea kuwa kwenye tarakimu tatu, lakini tutaondoka kwenye 139, nadhani tutapanda, tutakuja juu kidogo.